Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa. Tuko jiji la Nairobi na niko na msanii mmoja mkali sana kutoka maeneo ya Western. Ajitambulishe kwa wale ambao hawamjui.
Kwa majina naitwa MC Tonde, jina la usanii, lakini my real name is Kennedy Wandero Cheng. Natoka Western Province, nikiwa comedian kutoka Western. Yeah.
Mara mingi huwa naona kwenye posts zako unajiita msanii wa serikali. Mbona wewe hujiita msanii wa serikali?
Mi kitu naweza kuambia, kusema ukweli, mi ni msanii wa serikali. Juu ukiangalia for example last kama vile Ruto amekuja, president wa Kenya, vile amekuja Busia, hakuna msanii mwingine mwenye aliongea mbele ya rais kama sio mimi. Hakuna msanii mwenye aliongea Samia mbele ya gavana kama sio mimi. Hakuna msanii mwenye gavana anatambua na tena anajua kulingana na vile najituma kama mimi. So si ati na brag ati mimi ni msanii wa serikali. Mimi ni msanii wa serikali na hiyo ni ukweli. Mimi ndio msanii wa kwanza Busia kuitwa mbele ya rais na Prime Cabinet Secretary Wycliffe Mudavadi. Yeye ndiye aliniita. That's why mimi waambia mimi ni msanii wa serikali na si uongo. Uliza wasanii wote wanatoka Busia, nani alienda mbele ya rais kuongea kuhusu wasanii kama si mimi Tonde? So mimi si brag, mimi nasema ukweli. Mimi ni msanii wa serikali, Masiga TV. Hii ambia watu wote wajue kuanzia leo mpaka miaka inakuja, mimi ni government artist. Yes.
Kwenye posts zako pia niliona pale kitu kama wewe Tonde uliapply nyumba za affordable housing. Is it true?
Unajua hizi vitu, wakati rais alikuwa anatembea alisema watu tuchukue nyumba ni zetu, na mimi kama msanii hizo nyumba ni kumaanisha nyumba zetu, so ni lazima hata mimi pia, si mimi pia ni mpiga kura, hizo nyumba lazima nichukue, cause huwezi kuwa msanii wa serikali na wakianza kuuliza program zote za serikali zinaendelea, wewe hauko ndani. So that's why mimi pia niliapply affordable house. Na niko ndani na ili pia ikiisha pale na ingine mimi nitakuwa na nyumba yangu. Yeah.
Kufikia sasa hivi unajivunia kwamba uliamua kuchoose comedy kama career path yako?
Mimi naweza sema comedy siwezi wacha kwa sababu mimi nilizaliwa kwa familia ambayo inafanya comedy. My uncles walikuwa comedian wakubwa sana. Example ni Papa Shirandula, huyu alikuwa uncle yangu Muburi. Mimi Baburi wote ni my uncles. So mimi najivunia kuwa comedian na siwezi acha, hata kifo ndio itanitoa kwa comedy. Hiyo nilishasema na sirudi nyuma.
Kwa hiyo miaka yote ambayo umekuwa ukifanya comedy, ni mwaka gani ambao umefeel kwamba mambo yako ilifunguka sana?
Naweza sema hii mwaka na last year mambo yangu imekuwa ikiendelea vizuri sana, hata sasa inaendelea vizuri. Ukiangalia kama last week nimekuwa na event, this week niko na event nne. December ndakuwa na ma events mingi sana. So naweza sema last year na this year at least ndio miaka zenye najivunia kama Tonde. Juu imebadilisha mambo yangu sana hii last year na this year. Siwezi sema ni Uganda sana ama Kenya sana, but hao watu wako equal. Wako equal kwa sababu nikienda Uganda bado watu wananichangamkia, nikirudi Kenya bado watu wananichangamkia. So mafans wangu wako Kenya, hata Tanzania nimeambiwa hata kuna show nafaa nipige Tanzania. So mafans wangu wako kila mahali, hawako Kenya peke yake ama wako Uganda peke yake, wako kila mahali. Yeah.
Umesema kwamba saa hii si wewe mwenyewe unajiamulia nini cha kufanya, uko na management.
Sasa niko na management, niko na
Kuanzia lini?
Kuanzia ilikuwa mwezi wa ngapi? Imekuwa mwezi wa 5 this year ndo nimekaa hapo nikaona hii kitu inani overload. Nafaa niende ni perform Uganda, sijui program hakuna timu imeenda huko, so ndo nikaamua this year mwezi wa 5 nikaamua ni vizuri nikuwe na management. So niko na management mara mbili, niko na management Kenya na niko na management Uganda. So niko na manager Uganda na niko na manager Kenya. Yeah.
Sasa mtu akikutafuta lazima apitie kwa hao ndiye akufikie.
Kuna wale marafiki wangu wenye wako karibu na mimi au wanaweza nitafuta tu kama Tonde, but kuna wale wenye wanakuja wageni nawaambia hapana, hebu mdeal na manager. Na hata hao marafiki zangu nikiona pengine wamenipigia niko busy, huwa nawaambia namba ya manager ndio hiyo, ongea naye. Yeah.
Huu mwaka 2025, your biggest achievement upande wa comedy imekuwa nini?
Vile tunaongea hivi, saa hii niko na nyumba Nairobi hapa. Niko na nyumba Nairobi, naishi vizuri. Huko nyumbani nimefungua at least boutique ile ya watu wanaweza kuja wa buy buy vitu. At least wa promote brand pia juu iko Funyula. Unaweza tu enda pale uulize Angel Fashions iko wapi, ama uulize Duka ya Tonde iko wapi? So hii mwaka naona mambo inaenda mzuri. Next year hata watu wataniona na Prado, by the way. Naomba Mungu anifungulie njia. Apart from comedy, mimi vile niko hivi, mimi ni mwandishi, naweza kuandikia filamu, naweza kuandikia filamu, yani pia mimi ni script writer na pia mimi ni director, naweza kuja nikudirect. Hata kama wewe ni mwimbaji uko na song unataka mtu anakudirect nini akuandikia script, I can do that. Yeah.
Okay. Tukiangalia pale upande wa Western, tuko na upande wa Samia huku, tuko na Wahayo, tuko na Wamarachi au watu wote. Ukiangalia hizo area zote, labda ni pande gani ambayo iko na wasanii wengi sana Western?
Samia.
Busia ya mimi.
Busia, Samia iko na wasanii wengi sana. Samia iko na wasanii wengi sana. Kwa sababu gani? Tunajaribu kufuata mkondo ule Papa Shirandula alituachia, cause Papa Shirandula alitoka Samia. Talent mingi Busia ziko Samia. Ndio hizo area zingine sasa zifuate sasa, but talent mingi Busia ziko Samia. Yeah.
Umesema Samia ndo kuna talent nyingi sana.
Ah, mingi sana.
Na kuna kitu sahii kwa mtandao kimeanza kuonekana wazi. Ni kama content creators wa Samia hamko kitu kimoja.
Ah, hiyo ni story. Mafans ndo wako pamoja. Ama kuna huyo mwenye anasema tuko pamoja, ajitokeza akuja aseme mimi siko nao. Mafans ndo wako pamoja. Lakini sisi wasanii wale wenye wanaongea lugha moja tuko pamoja. Hiyo vitu ingine hiyo ni uongo bana. Hiyo ni vitu ya mtandao, hot air. Kuna wale wenye unajua kwa msafara wa mamba huwezi kosa mburukenge. Kuna wale wenye wanasema tuwezi enda na hawa nini nini, so but naweza sema hao ni upcoming, sio wale watu wamejulikana sana.
December date 24th uko na event pale ambayo itakuwa ni second edition. Tunataka kujua first of all, tuambie event inaitwa aje na maybe mlikuja aje nayo for the first time.
Naweza sema hii event inaitwa Lubucho Mulwanyi. Olubucho Mulwanyi si event ya Tonde, sio event ya Njeho Production, sio event ya management ya Tonde. Hii ni event ya Luhya community. Kwa nini? Tuliifanya last year tukasema watu wengi hufanya vitu Nairobi. Kwa nini hizi vitu tusibebe tupeleke nyumbani? So ndio mimi Tonde nikacome up na idea ya kusema we need to have cultural event. Na hii cultural event iitwe Lubucho Mulwanyi. Yaani kumaanisha Mulwanyi inamaanisha ground home, home kwenyewe, nje ya nyumba. Eh? So nikacome up nikasema event si ati lazima ikuwe ya Wasamia. Event ikuwe ya Waluhya. That's why tumeita Lubucho Mulwanyi. So hiyo itakuwa tarehe 24 Disemba pale Samia Resort. Na hii ni event kubwa sana ambayo last year ilifanya vizuri. This year pia najua itafanya vizuri zaidi. Na kama kuna event ingine yote mnasikia iko huko ya cultural event, hiyo ni kesha. Event yetu tunajua ni moja, inaitwa Lubucho Mulwanyi. Hiyo tu. Tutakuwa na cultural music, tutakuwa na comedy live. Hata mimi nitaperform pale. Tutakuwa na wasanii pia watakuja pale kuimba, wasanii kama wakina Temperature Touch, kama msikie wimbo inaitwa One Line imetrend sana. Tuko na wasanii kama wakina Doyo, Mideho, yani wasanii wote. Na hii event si ya Kenya peke yake. Event tumeunganisha country mbili, Kenya na Uganda. So Waluhya wote ama wasanii wote wenye wako Uganda bado watakuwa kwa hii event. Yeah.
Tickets zinatoka za shilingi ngapi? Haswa for regular people.
300 tu peke yake. 300 shillings. Kuna ticket ya 1000, kuna ticket ya 2000 na kuna hii kitu inaitwa table 5, watu wanakaa watano. So hii ni event itakuwa pale Samia Resort kuanzia saa 5 ya mchana mpaka tarehe 25 saa 2 asubuhi.
Kuanzia
So itakuwa sherehe kubwa sana. Yeah.
Nini ambacho wewe unaweza ambia content creators wa Busia in specific?
Mimi kitu naweza advise content creator wa Busia, guys, let's work hard. Tujaribu kujituma, na hii kitu unafanya yenye mtu anakudiscourage ati hakuna mahali inaweza kukupeleka, kuna mahali inaweza kukupeleka. Mimi vile mnaniona hivi, I was a boda boda guy, but nikaacha boda nikajituma. Sasa nimekuwa msanii mkubwa sana na nimeona watu wamekubali kazi yangu. Hata nimekuwa event Mombasa, watu wamekubali kazi yangu, na naomba tu wasanii wa Busia tujitume, tujisukume na tuache beef ndogo ndogo hizi. Na kama unataka beef ndogo ndogo, hizo si beef za wasanii. We jitume, kazi yako ionyeshe watu ya kwamba wewe ni msanii na ujitume na bidii. Yeah.
Event organizers wa Busia, nimeona sasa hivi kumeanza kuwa na ma events. Unaweza waambia nini?
Watu waunde tu events mingi Busia, waunde tu events zikuwe mob, ndio siku moja tutacome up na event moja. Watu waunde tu ma events zikuwe mob, ndio siku moja yenye tutasema sasa tuko na events, tukue tuko na event moja. But event organizer wa Busia pia mjaribu kutreat wasanii vizuri. Wasanii wana complain sana. Hiyo itakuwa next episode tukikutana na Masiga TV. Wacha kwanza tumalize hizi events zenye ziko na siku moja tutakuja na event moja hiyo tu.
Aha. Thank you so much for your time.
Haya, ocho muno.
This is Masiga TV. Till next time, peace out.